Tunaanza na taarifa kwamba mabunge ya kaunti yana siku 90 kujadili na kupigia kura mswada marekebisho ya katiba baada ya tume ya IEBC kuidhinisha saini milioni 1.14 kati ya milioni 4.4 zilizowasilishwa kupigia debe mchakato wa BBI. Kufikia sasa IEBC imekagua saini milioni 1.7 na kubaini zaidi ya kura ya saini 570,000 zilikuwa na dosari. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Gachuri, uamuzi wa iwapo kura ya maamuzi itafanyika au la uko mikononi mwa wawakilishi wadi sasa.
Katika hii box ambayo tunakabidhi saa hii iko na uzito kabisa. Hii ni high power.
Takriban mwezi mmoja baada ya kukabidhiwa saini zaidi ya milioni 4.4 za wapiga kura waliounga mkono marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI, matokeo ya awali kuhusu ukaguzi wa saini hizo yamewasilishwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kati ya saini milioni 4.4 zilizowasilishwa, milioni 1.7 zimepigwa darubini kufikia sasa, milioni 1.14 zikaidhinishwa na kufungua ukurasa mpya katika pilkapilka za kuipachika kiraka cha kwanza katiba iliyoidhinishwa na kuanza kutekelezwa mwaka 2010. Hata hivyo, kulingana na taarifa ya IEBC, saini zaidi ya 574,000 zilikuwa na dosari. Zaidi ya watu 314,000 waliotia saini kupigia debe mchakato wa BBI hawamo kwenye sajili ya wapiga kura, huku wengine zaidi ya 242,000 wakitia saini zaidi ya mara moja kwenye madaftari ya kuorodhesha waliounga mkono pilkapilka za kuipiga msasa katiba. Kulingana na kipengee 257 cha katiba kinachoorodhesha utaratibu wa kuifanyia marekebisho katiba, sasa wawakilishi wadi katika kaunti 47 wana muda wa siku 90 kuanzia leo kubaini mbivu na mbichi kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020.
For me, I don't see any difficulties. I think hii kitu hata haitamaliza mwezi moja. We are going to see the counties, the governors coming together and supporting this recommendation because it means well and it means more money to the counties and to the people.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amewakabidhi maspika wa mabunge yote 47 mswada huo ili wauwasilishe kwa mjadala na maamuzi. Matokeo ya kura kuhusu mswada huu yatawasilishwa kwa maspika wa bunge la kitaifa na seneti katika muda wa miezi mitatu.
Now that they may do it earlier or faster. After that, it has to go to Parliament.
Kitendawili cha iwapo kura ya maamuzi itaandaliwa mwezi Juni au Julai kama inavyopendekezwa na waasisi wa mchakato wa BBI kitateguliwa na wawakilishi wadi, kwani sharti mabunge yasiyopungua 24 yaunge mkono mswada huo ili Wakenya wapige kura ya ndio au la. Iwapo mabunge 24 ya kaunti au zaidi yataupinga mswada huo, mchakato wa BBI utazama.
We have had 2010 constitution, which was a good thing, but what we are doing with the amendment, first amendment of 2010, is making it even a better idea. And so we are going to persuade people, we are going to talk to people, and we are going to explain without propaganda what is in it for them in this document.
Rege ya BBI sasa ikiingia kwenye magatuzi, huku wawakilishi wadi wakimezewa mate na wale wanaoshabikia au kupinga marekebisho ya katiba. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.